Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa na timu nzima ya maandalizi ya Kilimo Marathon. Kilimo Marathon ni wazo zuri ambalo limeanzishwa na Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, lakini sisi kama wana Kilosa tunahakikisha kwamba vijana ambao wako katika wilaya yetu ya Kilosa, na haswa mkizingatia kwamba mashamba 11 yamefutwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na mashamba 11 tayari mwezi huu tunakwenda kuyagawa kwenye vikundi kwa maana ya AMCOS. Kwa hiyo kupitia mashamba ambayo Mheshimiwa Rais ameyafuta katika wilaya ya Kilosa, sasa na kupitia Kilimo Marathon ni sehemu halisi kwamba tunakwenda kuhamasisha kilimo cha kisasa katika wilaya yetu ya Kilosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Kilosa watashiriki vizuri Kilimo Marathon siku ya tarehe 1, lakini pia wana Kilosa tutashiriki kwa vitendo katika Kilimo Marathon, kwa maana kwenda mashambani, na kama tulivyosema kauli mbiu inasema tunaanza shambani. Kwa hiyo lazima tuanze shambani kuhakikisha kwamba katika yale mashamba Mheshimiwa Rais wetu aliyoyafuta katika wilaya yetu ya Kilosa tayari tushatengenezea blocking farming na tunakwenda kuzindua kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, sisi tuko tayari kumkaribisha kuja kufanya uzinduzi wa Kilimo Marathon katika wilaya yetu ya Kilosa, kwa sababu tunazo tayari mashamba na vijana wako tayari wameshajiunga, kina mama wako tayari wameshajiunga kwenye vikundi, kwa maana na kuanzisha AMCOS kwenye yale mashamba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uzalishaji mwaka huu tunakoenda sasa, uzalishaji wa mazao utakuwa ni mkubwa sana, ukizingatia pia Mheshimiwa Rais kaleta mfumo mzuri wa kuandikisha upatikanaji wa mbolea za ruzuku. Kwa hiyo Kilimo Marathon kinakwenda sambamba, sisi tunanufaika nini? Maeneo tunayo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafuta, ambao sasa tunakwenda kuwagawia vijana na kina mama. Lakini hapo hapo kilimo msimu unaanza. Pamoja na msimu kuanza, Mheshimiwa Rais anatuletea mfumo wa mbolea za ruzuku. Kwa hiyo wananchi wetu kule wanajisajili kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye kilimo mwaka huu. Kwa hiyo kilimo mwaka huu kama walivyopata pesa leo, gunia moja la mpunga ni kati ya 120,000 mpaka 150,000. Kwa mwaka kesho ni hatari kabisa katika wilaya ya Kilosa, watu watalima vya kutosha na watapata mazao ya kutosha. Wabillahi tawfik.
Shukran,
Asalamu alaykum.
shukran sana mkuu.